Hapa nilipo ni kwenye shamba la pilipili ambapo tumepanda pilipili aina ya Loleza, pilipili ya mwendokasi katika eneo la ekari 18, na tunatumia mfumo wa umwagiliaji wa drip, na tulipanda pilipili hizi mwezi wa pili na tumeanza kuvuna, na sasa hivi tupo kwenye awamu ya 4 ya uvunaji wa pilipili. Pilipili hii inawanufaisha vijana 224 tuliopo kwenye programu ya BBT hapa Chinangali, ambapo fedha zinazopatikana zinamwezesha kijana kiuchumi na kufanya shughuli zingine za kiuchumi. Kwa hiyo mazao yanayozalishwa hapa pote ni mazao ya vijana 224 tuliopo katika programu ya BBT, na kama mnavyoona shughuli za uvunaji zinaendelea, vijana wanaendelea kufanya kazi, tuko site, na mazao tunayovuna hapa tunauza kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao tumeingia nao makubaliano, lakini pia tunauza katika local market, katika masoko kama ya Majengo, lakini pia kwa wafanyabiashara wengine waliopo katika mikoa ya jirani kama Dar es Salaam na maeneo mengine. Tunaishukuru sana serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwa kuwezesha mradi huu, lakini pia wadau wetu kama Riziki One ambao walituletea mbegu aina ya Loleza ambayo ndio imetumika kwenye kupanda katika eneo hili lote la ekari 18.
Kwa sasa hivi tunavuna pilipili ambayo tulipanda mwezi wa pili, aina ya Loleza. Pilipili hii ina faida nyingi, ukiachana na kwamba unaweza ukamuuzia mteja mmoja mmoja, unaweza ukaipeleka kiwandani pia. Kwa sasa tumevuna michumo kama minne hivi na faida tunaiona kwa kweli. Kulima pilipili ndo mara yangu ya kwanza, lakini nimejifunza vitu vingi kutokana na hili zao. Kwanza linachukua muda mfupi mpaka uanze kuchuma, na pia unachuma muda mrefu. Unaweza ukachuma hata kwa miezi 6, kwa sababu unavochuma unawekea tena mbolea, unamwagilia, inaendelea kutoa maua. Kwa hiyo mchumo nini unakuwa unachuma kwa uendelevu.
Tulipofika hapa tulianza kulima alizeti, tulivuna, tukauza, tuliwauzia ASA. Huu msimu wa pili tumelima pilipili. Kama mnavyoiona pilipili imestawi vizuri. Ni zao ambalo linakubali ukame, alafu linatoa mazao mengi. Pilipili ni kiungo. Kwa hiyo tuna wanunuzi ambao tulifunga nao mikataba kwenye viwanda vyao, wanakuja wanachukua hapo, wanaenda wanachakata. Sisi tunajipatia kipato, tunaendelea na maisha yetu.
Lakini pia pamoja na pilipili, katika msimu huu wa kilimo 2024/25 tumeweza kufanya uzalishaji wa alizeti aina ya Rekodi. Ni mradi wa kuzalisha mbegu ya alizeti na tunafanya kwa kushirikiana na wakala wa mbegu yani ASA kupitia programu ya AFDP. Kwa hiyo kwa sasa hivi shamba lile lipo katika hatua ya kukomaa, ambapo hivi karibuni tunatarajia kuvuna mbegu katika eneo lile na tunaweza tukauza kupitia wakala wa mbegu ASA ambao ndio tumeingia makubaliano nao. Kwa hiyo alizeti tunayozalisha pale ni kwa ajili ya mbegu na sio kwa ajili ya nafaka katika eneo la ekari 452, na tunatarajia kuvuna takriban tani 160 za alizeti ambazo ni mali ya wanachama, yani vijana waliopo katika programu ya BBT katika shamba la Chinangali.
Kazi na utu, tunasonga mbele.